Nipe Fagio, that is an organization that has been working for systemic change for the past 10 years. Nipe Fagio believes that if you want to actually bring any significant, tangible, relevant change in terms of waste management and in terms also of production to the country, we need to target systemic change. That's the only way that we can address some of the very big problems that we have when it comes to health and when it comes to the environment in Tanzania. Zero waste is basically the way that you can do that. So if you think about a way to pursue systemic change, you need to work with people, you need to talk to people, you need to work with the government as well, and you need to pursue changes that are going to be lasting and that are also going to be replicable, that other people are going to be able to learn from and work with. And that's basically what Zero Waste does.
There's been a growing interest in a number of different ways. So because we have quite poorly serviced municipalities, in other words, even the traditional waste management practices, are not working very well. So our landfills are pretty much full. We have very limited space for them. There's not consistent collection of our waste. And so visibly you can see, people are unhappy working in spaces which really have big, large piles of rubbish. What do you do when your municipality isn't collecting that? Is a difficult question. And of course, many people will start burning that waste because you need it to be gone. But that creates another problem of inhaling this very toxic smoke and polluting our environment further. So here, there's a growing interest in thinking about, okay, how can we take some of what we're seeing coming out of, countries in Europe around reducing, using differently and recycling, but to do it in our context, we have to also see that we have a lot of inequality in our country. So if we're going to just parachute in the idea of zero waste or practices, let's say, that we're seeing elsewhere, we need to be a bit cautious. I would say that zero waste really focuses on minimizing harms in the production, consumption, and disposal that happens in human society. So for me, it is an aspirational approach in the sense that you would want to eventually have closed loops with all your waste streams so that you actually no longer see waste. In fact, you would not even conceptualize waste because there would not be any waste. It would be zero waste.
Mfumo umejikita kuhamasisha jamii itenganishe taka kwenye ngazi ya vyanzo. Kwa hiyo ikiwa ni nyumbani, ikiwa ni eneo la biashara, ikiwa ni eneo la hoteli, ikiwa ni baa, kila mahali kwenye ngazi, kwenye jamii husika, mfumo unawahitaji waweze kutenganisha taka katika makundi manne. Kundi la kwanza ni kundi la takaozo. Hapa tunazungumzia aina ya taka zote ambazo zinaweza zikaoza. Kwa mabaki ya chakula, matunda na vitu vingine vyote ambavyo vinaweza vikaoza vinawekwa katika kundi la takaozo. Kundi la pili ni kundi la taka rejeshi. Hizi ni taka zote ambazo zina thamani kwenye soko la urejelezaji. Kwa hiyo tukizungumzia kama chupa nyeupe, baadhi ya viatu, baadhi ya ndara zinaingia kwenye kundi la taka rejeshi. Na kundi lingine ni kundi la taka nyinginezo. Kama nilivyosema, tunahitaji kuweza kuingia katika ulimwengu mwingine wa kuzalisha taka ambazo zina soko kwenye soko la urejelezaji. Sasa hizi taka nyinginezo ni taka ambazo kwa sasa hazina thamani kabisa. Tunazungumzia vifungashio vya pipi, vifungashio vya mikate, vifungashio vya sabuni ambavyo havina uwezo wa kurejelezwa. Kwa maana nyingine, hili ni kundi ambalo ni maalum kwa ajili ya kuzihifadhi na kuzipeleka dampo.
Na kundi la mwisho ni kundi la taka hatarishi. Hapa tukiwa tunamaanisha taka ambazo zina viashiria vya hatari kama vile wembe, kondomu zilizotumika, nepi na labda chupa iliyovunjika na vitu vyote ambavyo vinaashiria hali ya uhatari wa kuweza kumdhuru mtu kwa haraka. Kwa hivyo vitu navyo vinaingia kwenye kundi la taka hatarishi. Kwa ukiangalia sasa mfumo unataka aina hiyo ya makundi kwa wananchi au kwa jamii ianze kutenganisha katika utaratibu huo.
Awali tulikuwa tunakosa sehemu ya kupeleka takataka. Kwa hiyo takataka zilikuwa ni shida, zinazagaa. Kwa tulikuwa tunapata shida sana ni wapi tupeleke taka. Kwa hiyo walivyokuja tulipokea kwa ukubwa, kwa sababu wametusaidia, tumepata sehemu na jinsi ya kuhifadhi taka.
Wakawa wanapita wale Nipe Fagio, wakawa wanatuelewesha namna ya kutenganisha zile taka, taka hatarishi, taka rejeshi, taka nyinginezo, na vifaa wakafanya nini, wakatuletea.
Tulipata elimu ya kutenganisha taka ambapo tuliletewa vindoo vya kuwekea taka ozo.
Pia walileta hadi kalenda zinazohusiana na taka sifuri ili kueleza jinsi ya kufafanua kutenganisha taka.
Tunaona nimefurahia sana sababu mtaa wa Sanawari ulikuwa chafu sana. Ulikuwa chafu sana. Bahati nzuri wakaja mabwana wa Taka Sifuri, wakaanza kutupa elimu na semina mbalimbali. Basi tu wakaleta na kalenda, tukagawa wananchi, wananchi wakaitikia wito.
Jiji la Arusha tunazalisha almost karibu wastani wa tani 309 kwa sasa, kulingana na population tulionayo na shughuli ambazo zinafanyika hapa jijini. Na bado tumeshirikiana katika, tumeweka mawakala ambao mawakala hawa kazi yao wanafanya ni kuzoa zile taka kutoka kwenye community, kuzisafirisha na kuhakikisha kwamba zinaifika salama kwenye eneo letu la kuhifadhia taka ambao ni dampo letu ambao liko Muret.
Tulikuwa sisi hatuna mfumo wa taka sifuri, tulikuwa tu taka zinazagaa mitaani, lakini tulipokuja kupata huu mfumo wa taka sifuri, kwa kweli tuliufurahia, tuliupenda kulingana na mazingira yetu sasa yako katika hali ya usafi. Sio kama kipindi kile tulikuwa tuna dampo, dampo hilo likikaa hata mwaka mzima halijabebwa taka.
Dampo lisilo rasmi lilikuwa mita 50 kutoka nyumbani kwangu. Sasa zile adha, moshi, harufu, mimi vilikuwa vinanipata moja kwa moja. Nikaona hii hali sio sawa sawa, sababu walikuwa wanategemea manispaa waje waondoe zile kwa muda. Wakichelewa ama kutokea changamoto ya mvua, maana yake sasa maji yale uchafu unakusanywa, unapita kwenye mitaro, unaenda unaziba. Sasa kwa kweli ilinigusa na harakati za kuyatunza mazingira na kuona kwamba naweza kuwa sehemu ya kuondoa hii changamoto, na nikiingia basi nitafute namna bora. Kwa hiyo sasa Nipe Fagio na Maria Tabu na serikali ya mtaa ni kama vimekutana wakati sahihi.
Kwa upande wa jamii pia wamefurahia mfumo wa taka sifuri kwa sababu cha kwanza imeweza kuwarahisishia kwenye uchukuaji wa takataka kutoka mtaani mpaka kwenye kituo chetu. Kwa hiyo wananchi wanaufurahia, ni tofauti na mwanzoni walivyokuwa wanapata hadha ya kupeleka uchafu barabarani, na endapo wakifika barabarani gari halijapita wanauacha uchafu njiani, na huo uchafu unakuwa ni kisababishi cha uchafuzi wa mazingira.
Changamoto iliyokuwepo kabla ilikuwa ni labda ni kuchanganya taka sehemu moja, na gari lilikuwa linapitaga ndio mara, lakini ni mara moja kwa wiki. Kila wiki inakuwa kila siku ya Ijumaa inakuwa inapita gari la taka. Na naweza labda siku nyingine lisipite, likapita ni wiki ya pili. Sasa zile taka labda unakuta umerundika taka labda zimeshaanza kufanya nini? Kuharibika, ni kuoza, labda kama ni ndani unaweka kwenye ndoo au nini, sababu unakuta unachanganya sehemu moja.
Muda ule wa gari unaenda mpaka kule chini sokoni, ni mbali, muda mwingine ufike gari imeondoka. Lakini hapa kwa sasa hivi hata kama niko mbali, nikiacha uchafu pale nakuta wamepita wamechukua. Kwa hiyo imesaidia sana.
Maana hapo awali kabla mfumo wa taka sifuri sijakuwepo na kituo cha MRF, kulikuwa kuna takataka nyingi sana zinatupwa kama kwa madampo bubu. Kwa katika jamii yetu mwanzo awali kulikuwa kuna taka na dampo bubu hapo chini, kwa harufu zilikuwa ni kali sana. Kwa hiyo hiki kituo cha MRF na mfumo wa taka sifuri zimetusaidia hilo dampo bubu sasa hivi halipo tena.
Kwa maana kabla ya hapo tulikuwa tuna changamoto. Kiukweli tulikuwa tunajitupia taka holela. Yaani tulikuwa tuna dampo liko hapo lakini si rasmi, ilikuwa ni dampo ambalo la kujitupia tu taka ovyo.
Leo kuelewa natenganisha, sasa hivi naelewa, najua rejeshi, hatarishi, ozo, naelewa.